Praise the Lord Jesus.
Bwana ni mwema.
The Lord is good.
Shangwe vigelegele,
Joy and cheerings,
lakini ni kwa wale watakaoshinda.
but that will be for those who overcome.
Tujitahidi tuwepo pale,
Let's push ourselves enough to be there.
na kwa wale watakaomkana ni huzuni.
And for those who will not make it there, it will be sadness.
Mungu awabariki sana waimbaji wa kwaya ya Nambala.
May God bless so much the Nambala SDA Church Choir.
Nafasi na wito wa kuomba,
An opportunity and a call to pray.
nafasi na wito wa kuomba
An opportunity and a call to pray.
ndilo wazo letu jioni hii.
That's our idea this evening.
Mungu na atusaidie sana.
May God bless us more.
Tuombe.
Shall we pray?
Baba yetu mwema,
Our good God,
tuko kwenye ibada ya maombi.
we are in the prayer meetings.
Tunahitaji uwepo wako.
We request for your presence.
Umetupatia nafasi ya siku ya leo,
You have granted us an opportunity of this day,
lakini umetuita tuombe
but you have called us again to pray
tukapate kuokoka.
in order that we may be saved.
Katika Kristo Yesu tunaomba na kuamini.
In Christ Jesus we pray, believing.
Amina.
Amen.
Kitabu cha Esther
The book of Esther,
tunapata kisa kimoja hapa,
we get a story here.
moja kati ya visa ambavyo ni vizuri kabisa,
One of the beautiful stories.
na tunamuona Mfalme Ahasuero
And you can see King Ahasuerus.
akiwaita watu kutoka miji ile ya Umedi na Uajemi, wakuu na viongozi,
You can see calling people from every land,
akitaka kuwaonesha fahari na umiliki wa mali alizokuwa nazo,
when he wants to show off of the riches and wealth that he has.
na anafanya karamu na sherehe kubwa kabisa
And he's making a very great banquet
ili kuwaonesha watu mambo yote mazuri aliyokuwa nayo.
to display of all his good things that he had in his treasure.
Na kwa upande wake akiwa pembeni na mke wake Vashti,
And by his side, Vashti the queen,
yeye anahusika na wana wa kike, ameandaa karamu upande wa pili,
she's in charge of the women. She has prepared the same celebration for the women.
wanasherehekea, wana furaha kubwa kabisa.
And they are enjoying, they are very happy.
Na huku mfalme akiendelea kujigamba kwa wakuu na viongozi wakubwa,
And while the king is still boasting amongst the leaders and other people,
amewaonesha mambo yote,
he has displayed all the things.
na kwa sababu yeye ni mkubwa wa siku nyingi,
And because he is a king of many, many days,
anawaambia sasa limesalia liko jambo moja ambalo ninataka niwaoneshe.
he's telling them that now there is one thing that remains and I want to show you.
Ninaye mke wangu mzuri kabisa
I have a very beautiful wife
kwa jina la Vashti,
by the name of Vashti.
ninahitaji mumuone.
I want you to see her.
Ni kana kwamba anahitaji awaoneshe mke wake, na ikiwezekana hata wale waliohudhuria na wao wamsifie.
It's like he wants to boast amongst other people so that they themselves can brag him of the beautiful wife.
Lakini kwa namna fulani hivi
But in a certain manner,
mke wake anakataa ule wito,
the wife refuses the call.
nafasi na wito wa kuomba.
An opportunity and a call to pray.
Anapokataa, mfalme anaghadhabika sana.
As she refuses, the king is so much infuriated.
Tena akiwa amejawa majonzi, anahuzunika, pengine akifanya uamuzi unaweza ukawa ni mgumu ambao unaweza ukamgharimu hata maisha yake.
Now while he was so sorrowful and furious to the point that he can make any decision that may even affect the life of the queen,
Hivyo anaomba ushauri kwa wale watu waliokuwepo pale.
so the king asks for advice from amongst the people who were gathered there.
Na miongoni mwa watu waliokuwepo pale wakitoa ushauri,
And amongst the king's advisors,
alikuwepo mtu mmoja kwa jina la Memukani.
there was another a man there by the name of Memucan.
Anasema hii ni aibu kabisa
And he said, this is so bad
na jambo la kuhuzunisha kabisa.
and something sorrowful.
Yaani kwa wito wa mfalme malkia anakaidi.
And will the queen refuse king's order?
Manake sasa ni kwamba hata hawa waliosalia walioko chini yake
That's to say, even the king's subordinates,
tunakoelekea watawatawala hata waume zao,
the women will even rule over the men.
kitu ambacho kitakuwa ni kibaya sana.
Something which is going to be so bad.
Hivyo anaomba ikiwezekana
So he asks them, if possible,
mfalme akiona ni vema
if the king sees it fit,
akae mbali na huyu mwanamke,
the king should separate himself with the woman.
afukuzwe kwenye himaya ya mfalme Ahasuero.
That this woman be chased away from the empire of the king.
Nafasi na wito wa kuomba.
An opportunity and a call to pray.
Na ikiwezekana mfalme atafutiwe mwanamke mwingine ambaye atakuja kumtii.
And that the king should seek for another woman who is going to be obedient to him.
Ndipo wote waliokuwepo pale
And now all who were present
wanakubaliana na wazo la Memukani.
agrees with the idea of Memucan.
Vashti anafukuzwa.
And Vashti is taken off.
Ndipo baadaye sasa mfalme, siku zimekwenda, mfalme anakumbuka sasa uwepo wa Vashti,
Now days went on and the king remembered Vashti.
anaagiza sasa atafutiwe tena mwanamke mwingine,
And he instructs that he need another woman.
na waletwe wanawake wengi waliokuwepo kwa kipindi hicho ambao ni mabikira,
And so he asked that all the virgins be gathered
na wafungiwe kwa muda kabisa wakilindwa,
and be kept in a place for some time under protection,
ili atakapokuwa anaingia mmoja mmoja, basi mfalme ajitwalie ambaye atakuwa ni salama.
so that when they will be brought before him, the king can choose she that is fair.
Nafasi na wito wa kuomba.
An opportunity and a call to pray.
Na hapo ndipo Mordekai
And there it is then that Mordecai,
mjomba wake na Esther
Esther's uncle,
anaposikia hilo wazo,
when he hear of this,
anasema nafasi hii hapa.
he said that, behold, this is the chance.
Miongoni mwa watu waliokusanywa na kupelekwa,
Amongst the people who were gathered and collected there,
miongoni mwa watu waliopata nafasi
amongst the people who got that chance
alikuwa ni Esther.
was Esther.
Na ndipo sasa anapoingia kwenye jumba la kifalme,
So it is then that when Esther enters the king's place,
wakati huo tena Hamani na yeye sasa anapandishwa kuwa mkuu wa maakida na wafanyakazi wote wa nyumba ya mfalme.
and it is at that point that Haman is being entitled to be the chief of all eunuchs and the king's leaders.
Na kupitia cheo hicho sasa
And through that position,
anajikweza,
boasts himself.
anataka watu waanguke na kumsujudu yeye,
And he wanted that people kneel before him and worship him.
na watu wakafanya hivyo.
And so people did as he requested.
Lakini huyu Mordekai
But this Mordecai
akakaidi
refused him.
nafasi na wito wa kuomba.
An opportunity and a call to pray.
Watu wanamshauri Mordekai ni jambo gani anafanya,
People are asking Mordecai, what is he doing?
wanamwendea mara zote, lakini anakataa.
They go to him over and over, but he refuses.
Ndipo sasa Hamani anaona huyu sasa hafai,
It is then that Haman see that this is not a good person.
inabidi nimtengenezee njama
Then I should conspire against him that he may be killed.
auawe. Lakini si yeye tu,
But it's not him alone, and all the Jews, they must be killed.
na Wayahudi wote inabidi wauawe. Anaenda kumchongea kwa mfalme Ahasuero
So here he goes and conspire to King Ahasuerus
ya kwamba yuko mtu wa kabila fulani
that there is a man of a certain tribe
ambaye yeye hataki kusikia sauti yako.
who does not hear, who does not hearken your voice.
Na ndipo mfalme Ahasuero anamwambia, wewe nimekupa yote, tena nimekuweka mkubwa,
And it is then that King Ahasuerus says that I have promoted you and have given you great position.
fanya kile unachoona kinakupendeza.
Do what is right before your sight.
Na anapopokea ruhusa ile sasa,
And once he received that permission,
anatoa tamko
he made a proclamation
kwa waandishi wote
to all the writers,
kusambaza taarifa
all the scribes, to spread the news that the Jews
kwamba Wayahudi inabidi wauawe.
must be killed.
Mordekai anapata taarifa tena,
Mordecai receives this information again, and he's saddened.
anahuzunika. Akiwa anahuzunika, lakini anawaza kitu kimoja,
And he was saddened, but he thought of something.
pamoja na kwamba hili limekuja,
Though this has come, we still have a chance.
lakini iko nafasi. Yuko mtu aliyeitwa
There is someone who was called so that she can pray for this.
kwa ajili ya kuliombea hili, kwa sababu ni ngumu kuonana na Esther
Because it is so difficult to meet Esther
kwa sababu ya nafasi yake aliyonayo,
because of her position.
inabidi atume wajumbe.
Then Mordecai has to send people.
Mara kadhaa anakataa
Several times it is difficult to meet her
akiwa na wasiwasi mkubwa,
when he is worried.
lakini mwisho
But finally,
mwisho Mordekai anamtuma yule mjumbe akimwambia,
Mordecai sends a person saying,
usifikirie wewe unavyokataa
do not think that as you refuse this call
huu wito na umepata hiyo nafasi
and you have gotten that position, do not think that you will be safe.
ya kwamba wewe utaokoka. Kama ni Wayahudi, hata wewe ni Myahudi, hata wewe utakufa.
If it is the Jews, you are also a Jew. You also shall die.
Lakini nani ajuae?
But who knows?
Nani ajuae?
Who knows this?
Haukuujilia ufalme
That you did not come for the kingdom
kwa nafasi kama hii.
for an opportunity as this.
Tafasiri yake ni kusema kwamba
The definition here is saying,
unaweza ukachukua hata wewe wazo kidogo ukafikiria,
you can even take a little time to think about this.
ingelikuwa Vashti hajakataa wito wa mfalme,
If Vashti had not refused the king's call,
manake Hamani anajikweza
that Haman boasts himself,
na Mordekai anakataa kumsujudia,
and Mordecai refuses to worship Haman, what happened?
ingelitokea nini?
What would have happened?
Mungu anapokupatia nafasi
When God gives you an opportunity, He gives you a call to pray.
anakupa na wito wa kuomba, anakupa na wito wa kuomba.
He gives you a call to pray.
Tena yeye anasema
And He says,
saa heri ya maombi,
sweet hour of prayer.
tunakuja na shida zetu,
We come with our burdens.
sumbufu ya kuondoa
All our burdens
shida na masumbufu yetu.
and all our troubles.
Tena yeye anasema saa heri ya maombi,
And it says, sweet hour of prayer.
kwake tunazidi kwenda.
To him we draw,
Manake si sasa,
that is to say, not now.
lakini ni kila wakati.
It's not just now, but every time.
Sio jana tu tulikuja, lakini leo tumekuja tena.
Not just yesterday we came. That is to say, today here we are again.
Lakini si leo tumekuja,
But not just for today.
kesho tutakuja tena.
Tomorrow we'll come again.
Na anasema yeye aliyeahidi
And he says, he that promised
kubariki wenye haja
To bless those who are needed.
Yeye aliyeahidi kubariki wenye haja anaagiza
He that blessed those who are needed is commanding that we should go to him at what time?
tumwendee wakati wa saa tamu
At the sweet hour,
ambayo ni saa ya maombi,
which is an hour of prayer, an opportunity
nafasi na wito wa kuomba.
and a call to pray.
Ndipo Esther kwa uchungu mkubwa, kwa kulifikiria hilo,
It is then that Esther, with great sorrow,
anawaza hiki kitu kinawezekana kikawa ni kweli kabisa.
thinks that this might be true.
Ndipo anawaagiza
And then she sends his fellow Jews
Wayahudi wenzake wamsapoti kwa maombi makubwa, tena mengi, maombi mengi
that they may support her with great prayers and so much prayers, powerful,
yenye nguvu, ili aingie kwenye nyumba ya kifalme.
so that she can be able to enter in the king's house.
Maana amepata nafasi,
Because she has gotten an opportunity, she has been called, so that in order that she can pray.
ameitwa ili akaombe. Anapomwendea mfalme, anamwambia, anaomba, ikiwa nimepata nafasi hii ya kuitwa mke wa mfalme, na ikiwa mfalme akiona ni vyema,
When we go to the king, she tells the king, she's requesting, if I have gotten this opportunity to be called king's wife, and if the king sees it fit, if the king sees fit
kunipa haja ya moyo wangu
to grant me the desire of my heart, then let the king allow me to prepare a feast, and in that banquet
na niruhusu niandae karamu, na katika hiyo karamu aje mfalme akiwa na Haman.
the king to come with Haman.
Aje mfalme akiwa na Haman.
The king to come with Haman.
Anamuuliza Esther,
Then the king asks Esther, what is your request?
dua yako ni nini? Ombi lako ni nini?
What is your prayer?
Haja yako ni nini?
What is your desire?
Unawaza nini?
What do you think?
Nini kimeenda tofauti?
What went wrong?
Nini kimeharibika?
What went wrong?
Kuna nini unachokihitaji?
What is it that you need?
Nani huyo ambaye anataka kwenda tofauti na wewe?
Who wishes to go against you?
Kwa uchungu mkubwa
With very great sorrow, Esther keeps silent.
Esther ananyamaza. Tena anasema, mfalme akiona ni vema
And she said, if the king sees it fit, let him permit me that I prepare a banquet,
aniruhusu niandae karamu, aje mfalme na Haman.
and let the king come with Haman.
Huenda kesho naweza nikazungumza,
Maybe tomorrow I can speak.
huenda kesho ninaweza nikaomba,
Maybe on the morrow I can pray.
huenda kesho kwa uchungu nilio nao yawezekana kesho ukapungua.
Maybe the sadness that I do have may be lessened by tomorrow.
Mungu ametupatia nafasi,
The Lord has granted us an opportunity.
Mungu ametupatia wito,
God has granted us a call.
lakini wakati anatupatia wito
And while He gives us the call, He says, what?
anasema nini haja ya moyo wako?
What is the desire of your heart?
Ombi lako ni nini jioni ya leo?
What is your prayer this evening?
Tunapokuwa tunakwenda kwenye maombi,
As we are going for prayers, we have a song which we have just sung.
tunao wimbo ambao tumeuimba, saa heri ya maombi, kwake tunarudi.
Sweet hour of prayer. Sweet, sweet hour of prayer, to Him we draw.
Si tu kwamba tunakuja, lakini tunarudi.
Not just coming to Him, we are going back to Him.
Maana yake jana tuliomba, yawezekana kwa yale tuliyoyaomba yako ambayo yametimizwa, yako ambayo yamejibiwa.
That is to say, yesterday we prayed, and maybe with what we prayed, there are some which have been fulfilled. There are some which have not been fulfilled.
Anaposema tunarudi, manake sisi bado hatujakamilika tena.
So when we say we go back to Him again, that is to say that we are not yet fulfilled.
Yako mengi ambayo tunahitaji Mungu ayatende katika maisha yetu.
We still have a lot that we wish God to do in our life.
Anasema kwake tunarudi
We say to Him we draw back to Him.
tena, sumbufu ya kuondoa
And it is in season of distress and grief.
haja zetu.
He removes all of them.
Anasema saa heri ya maombi tutazidi kuingia bomani kwake Yesu hata tuishapo mwendo, na tutakapokutana
And He says, sweet hour of prayer, we will enter into His home. We'll enter into His mansion. Even at the end of our life journey.
And when we meet again, we'll see him at the sweet hour.
tutamuona saa tamu. Mungu atushikilie sana.
May God hold upon us.
Anapokuwa ametupatia nafasi ya kuja miguuni pake, maana yake ni kwamba uko
When he has granted us an opportunity to go to his feet, that is to say, there is a call, there is a call that he desires that we ask
wito anaohitaji tuombe kwa ajili ya huo wito aliotuita.
for that call with which he has called us.
Nani ajuae, tunapokuwa tunaelekea mwishoni,
Who knows that when we end we are by the end of this lesson.
nafasi uliopewa ya leo ni kwa ajili ya familia yako.
This opportunity which you have gotten today is for your family.
Nani ajuae, nafasi uliopewa leo ni kwa ajili ya ugonjwa wako unaokusumbua.
Who knows the opportunity with which you have is just for that disease that disturbs you.
Nani ajuae, hukuitwa kwa wakati kama huu kuitetea imani yako.
Who knows that you were not called for such a time as this to stand for your faith?
Nani ajuae, hukuitwa jioni ya leo kuomba kwa ajili ya mipango yako.
Who knows that you were not called for this evening to pray for your plans?
Mungu atusaidie sana.
May God help us abundantly.
Mungu atupiganie sana.
May God fight for you.
Lakini Mungu yuko tayari.
And God is willing.
Anahitaji tumwendee saa zote.
He is willing that we go to him at all times.
Na ndio maana jana tuliomba, leo tunaomba, na bomani mwake tutazidi kuingia.
And that's why yesterday we prayed, today we pray again. And in his place, we will enter even more.
Tunapokuwa tunasimama, tunapoelekea mwishoni, tutaimba wimbo namba 135, saa heri ya maombi.
As we stand, we'll sing that number, Sweet Hour of Prayer.
Tutakapokuwa tunaimba,
As you'll be singing that song,
mchungaji wetu atasogea
our district pastor will draw here closer,
na mzee wetu wa kanisa Mzee Malongoza.
and church elder, Elder Malongoza.
Mzee Malongoza, utaomba kwa nafasi yako kadri Mungu atakavyokuongoza na kukutumia,
Elder Malongoza will pray as God will instruct you to,
ili kwamba kama ametupatia wito
in that if he has granted us any call
na nafasi aisha kutupatia,
and he has given us opportunity,
basi tukaombe kwa yale magumu yanayotusibu.
that we pray for all the difficulties that we are facing,
Tukaombe hata kwa ajili ya rafiki zetu wenye mitihani darasa la 4.
and that we pray for our friends who are in examination, those of Standard 4,
Tukaombe kwa ajili ya familia zetu.
that we pray for our families.
Lakini yuko mchungaji wetu na yeye ataomba kwa kadri Mungu atakavyomuongoza.
But our church pastor also shall pray as God will guide you
Kwa nafasi hii ambayo Mungu ametupatia,
for this opportunity with which God has granted us.
ametuita pia ili tuombe.
He has called us in order that we may pray.
Mungu na atubariki sana.
May God bless us abundantly.
Praise team, karibu.
Sahari ya sala
Kuwa ni siku ya nne, wote tutapiga magoti tulioko hapa mbele
Here in front, we'll kneel down
na wengine mkiendelea kusimama wakati tunapokwenda kwenye maombi.
while you are keeping on standing as we are going to pray.
Tuombe.
Shall we pray?
Baba yetu mtakatifu na Mungu wa pekee,
Our good God and holy,
tunakushukuru hata katika siku nyingine ya leo ya pekee sana kwa kutuleta hapa.
we thank you for this special day that you have drawn us here.
Asante kwa kuwa umetuleta na tumesikia neno lako kupitia kwa mtumishi wako ndugu Omari.
Thank you for you have brought us and have us hear your words through your servant Omari.
Ametukumbusha jambo la msingi sana kuhusu wito wa kuwa na maombi.
He has reminded us something so important which deals with the call to pray.
Kambariki hata yeye jinsi alivyoleta ujumbe huu kwa namna ya ajabu.
Bless even him that he has brought this message in a special way.
Maana hata hivyo tunatambua kwamba maombi ndio ufunguo wa maisha ya Mkristo.
For we do believe that prayers are the keys to Christian life.
Ndiyo njia ya kuwasiliana nawe kwa namna ya pekee sana.
It is the only method to communicate with you.
Tumekuja na haja zetu nyingi katika mioyo yetu.
We have come with many of our worries and desires.
Tupunguzie mizigo yetu ili tuendelee kuwa huru tunapoendelea kulitafakari neno lako.
Please take us our burdens as we are contemplating on your word.
Ninaomba pia kwa ajili ya changamoto mbalimbali ambazo ziko kati yetu.
We pray for many challenges that are amongst us.
Unazifahamu kwa ajili ya kazi yako.
You know them, those that concerns your work.
Tupunguzie mizigo hii ili tuendelee kuwa huru kwa njia ya maombi.
Please unburden us that we may be free through prayers.
Lakini pia tuleta ombi la pekee kwa ajili ya wanafunzi wako katika Tanzania siku hii ya nne,
We pray even for the pupils in Tanzania
wanapoendelea kufanya mitihani hayo ambao huenda mpaka kesho watakuwa wanamaliza.
as they are writing the exams with which tomorrow they will finish.
Endelea kuwabariki na kuendelea kufungua vichwa vyao kwa maswali yanayokutana nao ili kuweza kufanya vizuri mitihani yao.
Bless them and have their minds opened.
Lakini pia tunaleta ombi la pekee hata kwa ajili ya kanisa lako la Nambala.
But also a very special prayer we bring before you for your church.
Kati yetu tuna washiriki ambao wana mizigo mizito ambayo inahitaji neema yako.
We do have members with a lot of burdens. They need your grace.
Unatufahamu sisi wote kwa namna ya pekee.
You know us all in a special way.
Tuondolee mizigo yetu, tuendelee kuwa huru tukutumainie wewe.
Unburden us of our burdens and let's keep depending on you.
Lakini pia tunaleta ombi la pekee kwa ajili ya uongozi wako wa kanisa.
But also we pray in a special way for your church leadership.
Tunapoelekea misho ya kumaliza mwaka huu,
As we are going by the end of this year,
tunaomba tukamalize pamoja na wewe.
we pray that we finish with you.
Lakini pia tunaleta ombi la pekee kwa ajili ya mtumishi wako mchungaji Pastor Lubua,
But also a special prayer for your servant, Pastor Lubua,
ambaye ana kazi kubwa katika mtaa huu wa Betheli.
who is doing a very great work in this district.
Ninajua anakutana na changamoto nyingi katika kanisa lako.
We know that he encounters many challenges.
Endelea kumpatia nguvu na ujasiri wa pekee kuifanya kazi yako.
Keep on empowering him and giving him such a confidence to do your work.
Lakini hata washiriki ambao tunaendelea kushirikiana naye katika kazi yako,
But even we members who support him in your work,
tupatie uongozi wa Roho Mtakatifu tuendelee kuimaliza kazi yako vyema katika mwaka huu.
give us the guidance of your spirit that we may finish well your work.
Pengine kuna mahali ambapo tulipungukiwa katika kuifanya kazi yako kwa mwaka huu.
Maybe somewhere we have come short, please.
Tunaomba utusamehe kwa namna ya pekee.
Please forgive us in a special way.
Lakini tunapoenda kumaliza mwaka huu tukamalize kwa neema yako, ikikupendeza tukaone tena mwaka mwingine kwa namna ya pekee.
And as we are finishing this term, may we see your grace in a special way.
Pengine ninyamaze sasa mtumishi wako mchungaji Lubua anapoendelea kumaliza maombi haya.
Let me remain silent as your manservant is going to continue praying.
Ukatubariki kwa namna ya pekee katika uvuvio wa Roho wako Mtakatifu,
Bless us with the in spirit, with your spirit filling us.
katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
In Christ, who is our Lord and Savior. Amen.
Baba na Mungu wetu, asante sana kwa jioni ya kipekee.
Our God and our Father, thank you for this special evening.
Tunakushukuru kwa sababu ya wema wako, na wewe utaendelea kuwa Mungu kwetu.
We thank you for your goodness, and you'll keep on being our God.
Ibada ya leo imekuwa ibada ya tofauti sana, na jina lako litukuzwe sana.
The service of today have been a very special service. May your name be glorified.
Nyimbo zimeimbwa
Songs have been sung.
Bwana, maombi yameombwa,
Prayers have been prayed.
lakini zaidi sana neno lako limesomwa.
But even more, your word has been read before your people.
Ukweli ni kwamba huenda neno la leo tumelisikia kwa njia tofauti.
Of truth is that the message of today, we have heard it in a special way.
Tumezoea kisa cha Esther,
We have been aware of this story of Esther.
lakini umemtumia ndugu Omari kulileta mtumishi wako kwa namna ya ajabu,
But you have used your servant Omari to bring it to us in a special way.
kwamba unatoa wito kwa kanisa lako,
That you are giving us, you are making a call to your church.
unatoa wito kwa wanaume na wanawake,
That you are making a call to men and women.
unatoa wito kwa watoto wa familia,
A call for the family children.
unatoa wito na nafasi kwa ajili ya maombi kwa kila mmoja wetu.
A call and an opportunity for prayers to every one of us.
Mungu wetu, naomba tuuthamini wito na nafasi uliyotupatia.
Oh God, let's revere the chance that you have given us.
Tumekuwa tukiitikia miito na nafasi za kula.
We have been responding to the calls to eat.
Tunajali wito na nafasi za kulala.
We care so much about a chance and a call to sleep.
Tuna wito na nafasi kwa ajili ya michezo.
We have a call for the opportunity and prayer and play.
Tuna wito na nafasi kwa ajili ya mashauri mbalimbali kwa familia zetu.
A call and opportunity for a lot of advices and counsels.
Tumejali wito na nafasi kwa ajili ya kazi na majukumu yetu binafsi.
We have cared a call and opportunity for our personal duties.
Na hata kama tungekuwa tunakabiliwa na changamoto,
And even though maybe we have had a certain challenges,
ndipo tumeendelea kuwa na simu nyingi za kuomba nafasi na muda kwa watu ambao tunadhani wametuzidi uwezo,
we have had a lot of chance and opportunity to call and for people who are above.
na tunatafuta wapokee wito na nafasi yetu kwa ajili ya mazungumzo nao.
And we ask them to grant us a chance that we talk to them.
Hata wakati fulani walipotuzuia kwamba tusubiri,
And even at a certain time when they said, wait,
walipokataa wito na nafasi ya kuongea na sisi,
when they refused their call and opportunity to speak to us,
tuliona bado tuendelee kusubiri, watatuita.
we saw that we should be patient and they'll call us in meantime.
Lakini wito na nafasi kwa ajili ya maombi
But a call and opportunity for prayers
umepungua siku kwa siku maishani mwetu.
has been redundant day by day in our life.
Tuamshe tena Bwana,
Awaken us once more,
tuondoe katika dini ya mazoea.
that we may stop that religion of form.
Haitoshi sisi kusikia neno hili kama hatutaliishi.
It's not enough for us to hear this word if we are not going to live it.
Wito umetolewa tena
A call has been called again,
ya kwamba tutenge nafasi ambayo ni muda uliotupatia
that we should set apart a time that you have given us, that we may pray.
ili tuombe. Maana kilichopatikana kwa maombi
For what was gotten through prayers
ni lazima kilindwe kwa maombi.
should be kept with prayers.
Hii ni saa heri ya sala tunapojidhiri Bwana.
This is the sweet hour of prayer as we revere before you.
Na kama tukija kwake Yesu ambaye kwetu ni rafiki,
And if we draw closer to Jesus, who is our friend,
na unataka tuje tukiwa na imani kwamba wewe daima ni mlinzi,
and you want us to come to you having faith that you are always a keeper,
na unatangaza kwa waliokuja hapa na walioko mtandaoni kwamba
and that you are announcing for those who are gathering here and those who are watching online, that if there is anyone who is weary,
ikiwa kuna mtu aliyechoka sana, ikiwa kuna mtu amekata tamaa kabisa,
if there is anyone who is hopeless,
katika wito na nafasi ya kuomba,
in that opportunity and call to pray,
tukiomba kwa imani,
if we pray by faith,
wewe utageuka kuwa mlinzi wetu.
you will keep us.
Baba, ni katika saa heri ya sala
Oh Father, it is at this sweet hour
ambapo wewe Mwokozi unataka kusikia watoto wako,
when you, oh Savior, you wish to hear your children,
na unatuambia tuweke miguuni pako
and you are telling us that we place under your feet all our burdens,
mizigo yetu yote, na unasema tutapata raha.
and you are saying that we will rejoice.
Baba, katika saa hii heri ya sala,
Oh Lord, at this sweet hour of prayer,
hapa ndipo wanapoweza kuja watu kama mimi na wote tuliokuja hapa.
here is where they may come people just like I and all who have come here.
Tunakuja kwa Bwana Yesu tunaojaribiwa,
We come to Jesus, we who are tempted.
na tunaamini moyo wako Yesu ni mpole, utaturehemu.
And we do believe that your heart is a meek heart and that you will forgive us.
Na Bwana, kwamba akiwepo yeyote na akiwepo mmoja ama wote tuliochoka sana,
And if there is one or all who are weary,
ibada ya leo tunaondoka tumepata raha.
in this service we leave believing that we have received our joy.
Baba, asante, ni saa heri ya sala
Thank you for this sweet hour of prayer.
ambapo tunapewa mibaraka ya Roho tukimwamini,
When we are granted with spiritual blessings,
na kwamba kwa kuamini kweli hatutaogopa.
and in that by truly believing, we shall not fear.
Baba, naomba utupatie moyo wa ujasiri kukabili malengo, njozi na mipango iliyo mbele yetu.
Father, give us a heart of courage that we may accomplish all the goals that are ahead of us.
Idara ya huduma imekaa kikao na kupanga mipango,
The department has sat and made all the arrangements.
na kila idara inasukumwa kutimiza mipango.
And every department is being insisted that to accomplish the plans.
Robo hii imebakisha majuma machache, itakwisha tena.
A few weeks, a couple of weeks remains.
Saa heri hii ya maombi tunakuja kwako Bwana.
At this sweet hour of prayer, we come to you.
Patie kila mkuu wa idara na msaidizi wake nguvu ya kuinuka tena.
Give every department head a power to rise again.
Tupatie nguvu ya dakika za mwisho Bwana.
Give us power for the end time.
Tupatie wakuu wa maidara sasa waamke kwenda nyumba kwa nyumba.
Give us the department heads to go door to door,
Wapatie nguvu ya kutembelea nyumba zote.
that they may have courage to visit door to door.
Ninawiwa kuomba Bwana kwa ajili ya maidara makanisani hapa.
I am impressed to pray for the departments at our church.
Ninakuomba Bwana, washa moto, washa moto Bwana.
I do pray that light kindle that fire.
Mwamshe kila mmoja katika wito na saa na nafasi ya kuomba.
Kindle everyone to that sweet hour of prayers.
Baba, ninapotaka kuhitimisha wito huu wa maombi na nafasi hii,
As I conclude this call,
umetupatia majukumu mengi
you have given us a lot of duties,
na wewe unajua tunavyotakiwa kuyakamilisha.
and you know of how we shall accomplish them.
Maidara, hasa idara ya maombi, unaita kupitia hubiri hili,
Even the Department of Prayers department, you call it through this prayer, through the leadership of church elders and pastors,
kupitia uongozi wa wazee wa kanisa na mchungaji, ya kwamba kuna wito na nafasi ya maombi.
that there is an opportunity and a call to pray.
Baba, tusaidie, tusaidie tusije tukapuuza wito na nafasi hii.
Oh God, help us. Help us that we may not disregard this opportunity.
Unakuja upesi Yesu Bwana wetu, msafiri mbali na kwao.
See that you are coming very soon, a traveler away from home.
Mbariki sana mnenaji wa siku ya leo.
Bless so much the speaker of today.
Wabariki wanakwaya na praise team.
Bless the church choir and the praise team.
Wabariki media team.
Bless the media team.
Bariki mkuu wa huduma kwa kuendelea kucoordinate.
Bless the coordinator of these programs.
Bariki wazee wa kanisa kwa kuendelea kushauri.
Bless the church elders for their advices.
Bariki wanafunzi na kila mmoja aliyehudhuria hapa leo katika saa heri ya maombi.
Bless the pupils and everyone who has gathered here. Today at this sweet hour of prayer,
Tunakushukuru, darasa la 4 wameanza na watamaliza kesho kwa ushindi.
we thank you that class 4 have begun the exams.
Tunakuomba kwa ajili ya Jumatatu ijayo form 2 wanaanza mtihani.
We do pray that on the coming week, Form 2s are also going for national assessment.
Tunakuomba kwa ajili ya tarehe 11 mwezi wa 11 form 4 wataanza mtihani.
We pray for the 11th of November when Form 4 shall write exams.
Endelea kuwa Mungu ngao na kigao.
Abide with them.
Tusingeweza kuendelea kuomba, maana hata hivyo wewe unajua kutafsiri kuliko tuombavyo.
We cannot keep on praying, for you know how to define what we desire.
Ninaomba kila mmoja aondoke na ujasiri leo.
I do pray that everyone go with this confidence,
Ninaomba kila mmoja aondoke na moyo wa kukutumaini leo, wa kwamba katika saa hii heri ya maombi unafufua moyo kwenda nyumbani ukawe moyo wa maombi tena.
and that everyone go with the hope that at the sweet hour of prayer, you call the hearts to go home.
Kanisa letu linaendelea kujenga.
Our church is still in continuing in building.
Simama na mawazo ya kiongozi wa majengo.
Stand with the ideas of the leaders.
Ingia kwenye akili za kila mshiriki.
Enter in the mind of every church member.
Baba, ni wakati tena wa kukutolea madhabihu kwa uaminifu.
It's time again to offer faithfully.
Ni katika wito na nafasi ya maombi kanisa lako linapona.
It is at the call and opportunity to pray that your church is being saved.
Tuinue kwenye magoti na wengine wakisimama, wengine wakikaa kwa ujasiri,
Uplift us with confidence from our knees and those sitting confidently,
ya kwamba leo umetuhudhurisha kwenye wito na nafasi ya maombi.
that today you have had us in the call and opportunity to pray.
Mimi nimeguswa sana, bila shaka wengi tumeguswa,
I am impressed. Probably many have been impressed.
na ikiwa kuna mmoja alikuwa amebaki alivyo, mguse tena.
And if there is one who remained just as he was, touch him.
Kwa Kristo Bwana wetu tunaomba,
We pray in Christ our Lord.
amen.
Amen.
Saa heri ya maombi